Beatrice Elachi aliamuriwa kujiuzulu kutokana na amri kuu kutoka kwa Ikulu Kuu ya Nairobi. Na anavyosimulia mwanahabari wetu mkuu katika masuala ya kisiasa Seth Olale, uamuzi wa kumtimua Elachi mamlakani ulitokana na mkutano maalum ulioandaliwa wiki mbili zilizopita katika Ikulu ya Rais hapa jijini Nairobi. Haya yanajiri wakati naibu spika ambaye kwa sasa ni kaimu spika John Kamangu na wawakilishi wadi saba wengine wa chama cha Jubilee wameamuriwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho siku ya Alhamisi.
Kujiuzulu kwa Beatrice Elachi kama spika wa bunge la kaunti ya Nairobi leo asubuhi ni mpango uliofikiwa wiki mbili zilizopita katika ikulu ya rais. Mkutano huo uliandaliwa tarehe 31 mwezi Julai na Rais Uhuru Kenyatta. Wengine waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na gavana wa Nairobi Mike Sonko, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti Abdi Guyo, kiranja wa wengi katika bunge la kaunti Paul Kados na wawakilishi 41 wa wadi kutoka chama cha Jubilee. Imebainika kwamba viongozi hao walilaumu Spika Elachi kwa mvutano kati ya gavana Sonko na mkurugenzi wa metropoli ya Nairobi Meja Jenerali Mohamed Badi.
If I ever did wrong within the duties that I was given, within the law that I was given, then I ask for forgiveness. And I also want to forgive anyone who I feel has done wrong to me. But I also want to tell my God, there is a time for everything. And at this time, this season God gave me, I did my best.
Aidha, vurugu iliyotokea wiki mbili zilizopita katika bunge la kaunti hiyo wakati baadhi ya madiwani walijaribu kumkabidhi Elachi notisi ya kumtaka kuondoka mamlakani ilizidisha kero, huku serikali kuu ikitishia kulivunja bunge la kaunti.
It was going to be a very terrible time at that time. We had sulfuric acid, we had so many crude weapons that that day, if it was not for the security team, somebody would have lost life.
Lakini badala ya kulivunja bunge hilo alivyopendekeza Waziri Matiang'i, Rais Uhuru Kenyatta aliamua kumshinikiza Elachi kujiuzulu. Saa chache baada ya Elachi kuacha uspika, naibu wake John Kamangu anayekaimisha uspika na madiwani wengine 7 kutoka chama cha Jubilee waliamuriwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho siku ya Alhamisi. Kujiuzulu kwa Beatrice Elachi kunatoa nafasi kwa kamati inayosimamia shughuli katika bunge kujadili suala hilo kabla ya kurasmisha kujiuzulu kwa Elachi. Seth Olale, NTV, Nairobi.